Haso, mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Leo napiga story na Nyauloso, namkumbuka? Ndio tupo naye hivi leo. Eh bwana, ni mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Harakati zinasongaje?
Fresh kabisa, tunashukuru Mungu. Mipango inaenda na mambo mengine yote yanaenda vizuri. Yeah.
Okay. Katika staili ya utoaji wako wa nyimbo, unatoa nyimbo alafu unasizi kitambo alafu unakuja kutoa nyimbo nyingine, ili hali kila ngoma ambayo unaitoa inakuwa ya moto sana. Sababu ni nini unakuwa una ukimya fulani?
Kwanza muziki naofanya mimi huwa na enjoy, unajua eh. Sifanyi ile kwa kujiumiza au kuumiza sana kichwa. Kwa hiyo waga natengeneza nyimbo ambazo mimi mwenyewe nazifeel sana. Na mpaka nikiamua kuitoa basi ujue pia nimeifeel kuitoa. Ni kwa kipindi cha nyuma ilikuwa sio taratibu mbaya kwa sababu muziki wenyewe ulikuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi nimeona kuna change kidogo kwa sababu nimeona watu wanatoa nyimbo back to back. Cause na ni lazima na mimi niweze kubadilisha huo mfumo. Kwa hiyo natarajia kuanza kutoa back to back. Yeah.
Kwa hiyo mwaka huu lazima utatoa ngoma back to back.
Yeah, mwezi huu natoa nyimbo mpya, brand new kabisa ambayo na video iko tayari. Alafu nitakuwa naendelea kutoa baada ya miezi miwili mitatu ngoma, miwili mitatu ngoma. Yeah.
Umekuwa unafanya sana kolabo nyingi tofauti na kusimama mwenyewe. Kuna ngoma yako moja ambayo umesimama mwenyewe nayo imetembea, lakini kolabo zinakuwa ni nyingi. Tatizo ni nini?
Ni aina tu ya muziki ninayofanya, unajua kila mtu anajiamulia. Ukiangalia leo hii mtu kama P Diddy ni msanii mkubwa sana duniani na Marekani kwa ujumla, lakini nikwambia nionyeshe nyimbo ambayo Puff Daddy kaimba peke yake hutonionyesha. Na sio Puff Daddy tu, kuna wasanii wengi kama wakina Pitbull nini. Ni aina ya muziki kwamba ni combination, kwa sababu nawashirikisha watu wanakaa kwenye chorus. Unajua mimi sio mwimbaji, mimi ni rapper. Kwa hiyo na aina ya muziki ninayofanya ni muziki ambao ni mzuri, yani commercial fulani. Kwa hiyo ni lazima kuwatafuta watu wafanye chorus, na ndio maana inakuwa hivyo. Yeah.
Una ushikaji na Baraka da Prince?
Baraka ni mdogo wangu. Baraka amekuja mjini, mimi ndo nimempokea Dar es Salaam. Tangu anasoma nini, unajua kipindi hicho Sharobaro yuko juu. Kwa hiyo sio na ushikaji, Baraka ni kama ndugu kwangu, yani ni mtu ambaye nimemlea, nimekuwa naye kwa muda mrefu sana. Yeah.
Na katika uandishi wako wa nyimbo waga anakusaidia kwa namna moja au nyingine?
Zamani alikuwa hivyo, yani akipata kitu kizuri lazima nipigie, bwana brother, na kitu hichi na chorus hii nzuri itakufaa, au mtafute mtu fulani uimbe naye, unaelewa? Na mfano mzuri hata wimbo wa DJ Kopa, yeye ndo alitengeneza ile chorus kila kitu. Akaja studio akairekodi yeye, lakini akaniambia mtafute msanii wa kike atapendeza zaidi. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nikamfikiria DJ Kopa. Kwa hiyo ananisaidia, naweza nikasema hivyo, ana mchango katika kazi zangu, ni mtu ambaye ananisupport, ananikubali. Yeah.
Na ulipata ugumu gani kumface Khadija Kopa na kuja kufanya naye kazi?
DJ Kopa sikupata ugumu. Nakumbuka wakati namtafuta yeye mwenyewe ni moja ya mamangu ambaye alikuwa anazijua kazi zangu na baadhi zao anazipenda, alikuwa anaijua vice versa, anaijua nyimbo na Alikiba ile uaminifu. Kwa hiyo haikuwa ugumu wote, na nilipomsikilizisha kile kitu ambacho nataka niimbe pia alifurahi na akaniambia Nyau, huu muziki ni mzuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu, yani kulikuwa na wepesi sana katika hiyo kazi.
Vipi upande wa familia yako ina support kile kitu ambacho wewe unakifanya?
Yeah, familia yangu ina support sana kwa sababu ukiangalia mimi muziki nimeanza mdogo sana tangu niko shule. Kwa hiyo ningekuwa sisupportiwi nahisi nisingefika malengo yangu ambayo baadhi nimefikia. Kwa hiyo ndugu zangu, wazazi wangu wamenisupport sana katika kazi zangu za muziki.
Kumekuwa na wazazi ambao mpaka sasa hivi bado wanaamini mziki ni uhuni na hawapendi sana kwa support watoto wao wakiwa wanaona wana kipaji. Wazazi kama wewe unawaambia nini?
Kiukweli muziki una engo hiyo ya uni, tusitetee, kwa sababu tunaona dada zetu wengine wanakuwa uchi kwenye video. Hata kuna baadhi ya muziki pia haina maadili, lakini sasa hivi muziki umetanuka, umekuwa mkubwa zaidi, umeendelea zaidi, una maendeleo. Tunaona mifano mingi tu kwa watu ambao wanafanikiwa kupitia muziki, wanamiliki maradio, wanamiliki majumba ya kifahari. Kwa hiyo ile dhana ya uni imeshaanza kupungua, na hata wazazi pia imeshaanza kuwapungua vichwani mwao, kwa sababu wameona kitu gani watu wanafaidika kupitia muziki.
Okay. Nje ya music, mtu akisikia Nyauloso anafanya biashara gani nje ya music?
Mimi nafanya biashara nyingi sana.
Yaani nafanya kama watu walikuwa wanasikiaga Udede, Udede, Udede ni brand yangu ambayo nauza mazao, umeelewa? Na soon nitafungua kiwanda, japo si kikubwa lakini ni kiwanda kidogo, vile viwanda vya kati ambavyo itakuwa kwenye kusaga nafaka mbalimbali na kutengeneza lishe kwa ajili ya watoto. Na mpaka sasa hivi bado tunatengeneza, lakini tuko sana kwenye unga wa chakula, unga wa ugali. Kwa hiyo tutaendelea kujipanua kwa sababu kuna maeneo niliachiwa na mamangu ndo tunayafanyia ukarabati, tuweze kufungua kitu kikubwa zaidi ambacho tutakitangaza mradi watu waweze kukijua. Tunauza hizo bidhaa za watoto, unga wa watoto na nini, ambayo itakuwa inaitwa Udede Classic. Yeah.
Kwa mara ya kwanza mimi nilivyokuwa nasikia ile Udede, nikaja nikajua labda kwamba una studio yako au una brand yako, nikajua hey, nini tena hii Udede. Sasa mazao waga unatolea wapi?
Mazao Kibaigwa hapo kuna soko kubwa sana, hata mahindi mengi ambayo natengeneza mimi katika biashara zangu nanunulia hapo Kibaigwa. Na kipindi ambacho naanza nilikuwa natoa Mpanda kule, lakini baadaye tulivyokuja kujua kuna soko kubwa Kibaigwa, kwa sababu Katavi mpaka Dar es Salaam ni mbali sana. Kwa hiyo sasa hivi tunachukulia Kibaigwa, japo bei iko juu tofauti na kule, lakini sio mbaya, kwa sababu hapa pia inakuwa inatufavor kwa usafiri, ili mradi kuweza kufikisha Dar es Salaam na kuweza kusaga na kupaki vizuri na kuweza kuuza
Okay. Product tayari umeshaanza.
kila kitu yani.
Na vipi malengo yako sasa ya kuweza kumfikia kila mtu ambaye yuko mikoani tofauti na pale Dar es Salaam tu?
Ndio hiyo tunafanya process, ndio maana nakwambia na mipango ya kufungua kiwanda cha kati ambacho mashine za kusaga, za kukoboa na kila kitu. So yani akito ni cost sana, na baada hapo tuweze kuomba vibali kutoka TFDA na nini, mradi irasimishwe, hata uweze kukuta unga wangu unauzwa kwenye supermarket na vitu na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mipango inakuja, lakini kwa sasa hivi tunauza oda ambayo watu wanaotaka na kwa maeneo jirani ya kule Mtogole ambapo ndo ofisi zipo, yani kazi inafanyika. Yeah.
Mtu akitaka atumiwe mzigo anaweza ukafanya process akatumiwa.
Watu wanatumiwa kila kitu fresh.
Inakuwaje sasa hapo kwenye kutumiwa?
Unalipa na gharama za usafiri. Yeah, kwa hiyo ukitaka unga wetu aidha utataka kwenye, kwa sababu tunapack kwenye kilo 10, kilo 20 na kilo 50 viroba. Kwa hiyo anaitaka labda kwa kilo 50 au kwa zaidi ya hapo ya hivyo. Lakini sasa hivi tumebase kwa yale maduka ambayo unajua maduka ya mangi. Kwa unapata oda, bwana niletee magunia matatu ya kilo 50, niletee magunia, yani hivyo. Na ndio maana imebase sana maeneo yale ya Sinza, Tandale, Mtogole, Kijitonyama, yani vile tuna oda ya maeneo yale. Lakini tutakapopanua zaidi, kwa hiyo inabidi tu export hata mikoani huku Dodoma, kwingine kote wale wanaweza kupata. Yeah.
Ukiwa unaenda kuingia katika gari yako, cha kwanza huwa unafanya nini?
Cha kwanza wakati nishaingia au ni kuwasha gari.
Kwa hiyo haufungi mkanda au chao.
Mkanda bwana, nisidanganye, mkanda paka niingie barabara kubwa. Mimi ni muumini wa kufunga mkanda, lakini sio nikiwa kwenye rough road au mitaani. Lakini siwezi kuingia main road bila kufunga mkanda, kwa sababu nishakamatwa sana, nishalipishwa sana faini za elfu thelathini thelathini na traffic. Kwa hiyo nimejifunza hilo, lakini sio muumini sana kama nikiwa barabara hizi za mitaani, nyumbani nyumbani, sifungagi mkanda.
Okay, mimi napenda nikwambie bonge la nyau, siku ukitaka kuanza safari kwanza litazame gari lako liko katika hali ya usalama, kisha ingia, funga mkanda, maisha mengine yanaendelea. Au unasemaje?
Yeah, kitu kizuri kabisa.
Okay, turejee sasa katika kazi zako za muziki. Tayari tumeshaanza mwaka mpya na umesema kwamba sasa hivi tutakuja kutoa back to back. Tunataka pia mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi Uhondo TV aweze kufahamu ngoma tayari zimeshakuwa recorded ngapi.
Na nyimbo nyingi kusema ukweli, kwenye kurekodi tu sio mvivu. Mimi ni mvivu kwenye kutoa nyimbo. Na uvivu wangu nyimbo mpaka ni fail. Yaani watu wanaweza kwa studio bwana nyimbo kali, lakini kama mimi sijai feel story. Na nyimbo naweza nikwambia na nyimbo nimefanya na Baraka, yani hata 5 ziko tu studio mpaka zimesha expire na miaka hata 6. Kwa sababu sijazifeel, lakini watu wengine wanakuambia nyimbo fulani kali. Lakini ukiona kitu nimekitoa nimekifeel. Na hiyo inanichangia kwa sababu sina management. Ningekuwa na management ingekuwa inaamua hii itoke hata kama mimi sitaki. Kwa hiyo kwa sababu vitu vyote najifanyia mimi mwenyewe, ndio maana naamua nitoe au nisitoe, au mwaka huu ni uchune, mwaka huu nifanye hivi. Lakini mbeleni huko au kuanzia sasa hivi na kuendelea nahisi kubadilika, sababu muziki pia umebadilika, unataka hivyo vitu. Yeah.
Una uimbaji fulani hivi wa kitofauti sana, hata nyimbo zako zinakuwa nyimbo za kitofauti sana, inspiration song, watu wengine wakiwa wanazisikiliza zinawapa amani fulani hivi. Kwa nini uliamua kutarget katika muziki huu?
Kingine imenisaidia sana. Unajua mimi ni msanii ambaye sina nyimbo nyingi. Yaani sina hata nyimbo 10 katika muziki. Lakini na nyimbo ambazo zinaishi. Ukizungumzia za Mtoto wa Kariakoo, yani nyimbo ambayo itaishi, itaendelea hata mimi nikifa watu wataendelea kuipenda. Kwa hiyo sijui ni nini, lakini nahisi ni kupenda kwangu tu muziki. Napenda sana muziki, alafu na aina fulani ya muziki ambao naupenda. Good music, muziki wenyewe wa live ule. Kwa hiyo hiyo imenichangia kwamba niweze kuhakikisha na stick kwenye muziki mzuri, muziki wenye gitaa, wenye rhythm, wenye feeling, wenye message na nini. Yaani nazingatia kwenye muziki, na ndio maana hata ikitoka, hata isipohit, lakini nitakutana na mtu ata appreciate bwana nyimbo fulani ni noma. Yeah.
Vipi show inakuwaje?
Show nafanya sana, lakini sio mtu wa kuzi-expose. Kama mwaka jana nilikuwa na project za malaria, mwaka huu pia malaria, tohara. Unajua nafanya sana show za kijamii, jamii za NGO au za wizara, labda wizara ya afya kama hivyo, mambo ya malaria nini. Kwa hiyo nafanya sana, alafu moja ya wasanii ambao wanafanya sana show vijijini mimi, na niliweza kugundua kwa sababu muziki wangu unafika kule sana. Yaani unaweza usinikuja kwenye matamasha makubwa, lakini kuna maeneo ambayo naweza nikafika mimi, kuna wasanii wengi ambao hawawezi kufika na kufanya performance. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Uhondo TV.
Okay, mimi nawapenda kwa.